Yaani ukigombana na mtu malizana naye kama wewe unajiamini kweli. Liamshe dude, liamshe dude kweli kweli mama, liamshe dude.
Ah,
Mimi nagombana na Aziza, haiwezekani Aziza aje aniingilie familia yangu, inamuhusu.
Huo ni ugomvi mwingine.
Ugomvi mwingine. Na hata mimi pia ukigombana na mimi, ukiingiza familia yangu naenda na wewe baba. Yaani naenda na wewe mpaka kije kieleweke kwa nini umeamua kuingiza familia hapo. Kwa sababu siku zote mkizozana wawili, malizaneni wawili. Chambuaneni miili, chambuaneni mienendo, chambuaneni tabia, chambuaneni kila aina ya engo. Lakini usije ukaingiza mke wako jana alikuwa amesimama na kibenteni.
Huyo niachie mimi.
Niachie mimi. Usije ukaingiza mme wako jana alisimama na za jamani, niachie mimi, huyo ni wa kwangu mimi, tugombane mimi na wewe. Na mara nyingi ugomvi inawezekana ukawa ni wa kawaida kabisa, ila unapokuja kuwa ugomvi mkubwa pale ulipomuingiza mamangu mzazi. Hamjawahi ona hiyo? Tunagombana mimi ndio maana mama yako mzazi we.
Kawaida kila mtu mama anamuuma, unajua eh?
Mama anauma, mke anauma, mume anauma, watoto anauma.
Alafu huwezi kujua thamani ya huyo mamake kwake, au huwezi kujua thamani ya huyo mke au mwenza wake kwake, lakini huwezi kujua huyo mtoto wake mpaka anafikia kumpata na kumuita mtoto, nini kimetokea. Kwa maana yake hapo unaanzisha ugomvi mwingine mbichi ambao tena utakuwa unaumiza kweli kweli.
Ehe. Kwa hiyo basi, ehe,
Maana yake sasa na mimi nitalazimika nihamie kwenye familia yako ili twende sawa.
kabisa. Na mtu ambaye mwenye kujitambua akiona familia yake imeingizwa kwenye ugomvi, na mwenye hekima akiona familia yake imeingizwa kwenye ugomvi ambao ilibidi tumalizane mimi na wewe, huwa siku zote halipizi kwa kuingiza familia ya anayegombana naye. Atadili naye yeye, anambia ha, umemwambiaje mamangu? Umeniambiaje? Ugomvi unaanza upya, hizo hasira zake. Wo, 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 wo.
anaweza akakufumua.
Anakufumua na anakusuka.
Anakufumua.
Anakufumua, anakusuka na anakunyoa.
Uta.
Yaani nyie acheni bwana, familia acheni. Hata kama matani akiwa ya kawaida, msiingize familia. Ndio maana bichwa lako sijui kama la mumeo we.
Siingize watu wake wa karibu. Ndio maana mumeo anakuchiti we.
Ndio maana ninachotaka kuelezea hapa ni kitu kimoja. Mwijaku pamoja na Baba Levo, hawa ni machawa. Na sio machawa tu, ni machawa Pro Max. Maana nikisema Pro Max kama haitoshi. Pro Max. Wanajuana wanachokifanya. Na mara nyingi machawa ili waweze kupata ulaji ni lazima wawe wana vitu kama hivi. Wawe wanazungumzwa kila siku. Umeona, wawe wanaongelewa kila siku. Kwa sababu uzuri wa chawa inabidi awe ana take headlines kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Awe anaandikwa sana, anazungumzwa sana ili kazi yake ionekane kama akiongea hiki kinaweza kuwa kinatengeneza ile interaction kwenye mitandao. Tumewazoea kuwaona watu wa namna hiyo. Lakini tukizungumza swala zima la familia pamoja na utani ama kugombana ni vitu viwili tofauti. Ukiwa unagombana na mtu, zingatia kile ambacho unachogombana naye, usihusishe familia yake. Yaani familia ni kitu kingine ambacho ukikizungumza hapo mwenzako anaweza hata akakufanyia kitu kibaya aise. Yaani familia ni kitu kingine kibaya mno. Na mara nyingi tunasema mtu ambaye anayegombana na mtu huwa hachagui silaha, kwa sababu wote tuko tunashambuliana. Utakuta unaweza ukagombana na Kaboba afu akaenda kudhurika Yuzaifa. Mjae kuiona hiyo?
Yeah. Inatokea.
Unagombana na Aziza, anaenda kudhurika mdogo wake wa mwisho.
Na hivi vitu kwa sababu viko kwenye teknolojia inaishi.
Inaishi, umeona. Kwa hiyo tumezoea kuona baadhi ya watu wako hivyo. Hawa tunasema tu wanarushiana maneno, lakini hivi tunavyozungumza watu wapo huko na Njilinji, na Chingwea huko, watu wapo Mtwara, watu wapo Lindi. Yaani utakuta mwenyekiti pamoja na mwenyekiti mwenzie au viongozi wote wanazozana. Wote ni viongozi wa kijiji, wote wanazozana. Lakini kuzozana pale utamuona kiongozi mmoja anatoka anaenda kutembea na mke wa kiongozi mwingine. Au utaona wakizozana mtoto mmoja wa kiongozi mmoja anafariki, anaanza kuugua magonjwa yasiyoeleweka. Ni vitu kama hivi ambavyo tunavyoviongea. Hivi hivi ugomvi wa watu wazima wanaunganisha familia tena hadi mama, baba, watoto, yani unasambaa.
Unasambaa.
Sasa ugomvi wa namna huu ama ugomvi wa namna hii ni ugomvi wa kishamba. Ukimwona mtu yoyote unagombana naye, anaunganisha familia yako, ukoo wako, yani unajua umemuini, Umemshinda.
Alafu anahama kwako. Huyo kafeli.
Kafeli kwa sababu haiwezekani mimi nigombane na Aziza eti aanze kuongelea familia yangu. Sasa inakuwaje?
Kafeli.
Hauwezi kugombana, hauwezi.
Eti ajifanya ananijua sana mpaka familia yangu.
Eti kuliko mamangu mzazi huwezi.
Sio unanijua. Wo.
Unajua taniana na mtu ambaye mnawezana, na huo utani wenu mkiwa mnataniana usivuke mipaka. Yaani kama uzoea, mimi nimezoea kutaniana na Kaboba, basi nitaniane na Kaboba. Ila kwenye huo utani sitakiwi kumuingiza Zahra, wakati Zahra mwenyewe hakuingia kwenye utani huo.
Hakuingia.
Ehe.
Kama aliwahi kuingia, wewe piga miguu yote.
Hapo hamna shida. Lakini wakati Zahra hakuwahi kuingia kwenye utani wa Kaboba na mimi hapa, mimi sitakiwi kumuingiza Zahra wakati namtania Kaboba. Kama ule utani ni wa mimi na Kaboba, shughuli imeisha, ndio hisa ilokuwepo. Kama unataniana na mtu basi wewe taniana naye, malizana naye yeye kama yeye.
Malizana naye yeye.
Habari ya kusema mnaanza kuingiza mambo ya familia, mambo ya wake na waume,
Mnakosea.
ewa, kwa sababu tofautisha kati ya mke na hawara. Ewa, angekuwa kama ni hawara tu muda mwingine. Si unajua muda mwingine pengine hawara mwenyewe kaja kujichomeka wala hajachomekwa. Lakini mke ni mke, yule ni mke tunasema.
Kafanya mkubwa apangu yeye.
Halafu hao wengine wabaki kama walivyo. Kwa hiyo hata ukisema kwamba mke wa mtu fulani ana hivi, mke wa mtu fulani namjua mke, yule ni mke wake. Mwisho wa siku kitakachofuata wale ndo watabaki pamoja. Wewe ambaye kama ulipanga kuwagombanisha, wewe kama ulipanga kuwatenganisha ama unataka chochote juu yao kitokee, muda mwingine utakuja kukumbuka na udhalilike. Yaani usichezee kabisa. Watu wanaoishi nyumba moja, kila kitu kinafanywa, unajua washajiita mpaka mwili mmoja.
Sio nyumba moja tu shuka.
Washuka moja wanajifunika ndugu yangu.
Neti moja.
Siku hizi neti watu hawana, wana viyoyozi.
Wanajiita mpaka mwili mmoja.
Huko kwetu neti zipo.
Basi ndugu yangu usijaribu kuwaingilia.
Sawa neti.
Na michezo yote watu wanayofanya na utani wote, hakikisheni ndugu zangu familia ziekeni pembeni kama hazihusiki kwenye michezo yenu.
Familia zinauma bwana.
Sababu muda mwingine unaweza ukawa unasema hivyo unatumia utani, lakini mwenzio akachukulia serious.
Au kumbe ukweli huo. Ukweli unauma siku zote.
Sababu muda mwingine wewe unasema ni unafanya ni utani, pengine
Kama hilo sakata wakati linaanza au wenza wao walihusika, basi maisha yaendelee hivyo hivyo. Wawashirikishe kila hatua. Lakini kama walipoanza huyo muhusika, huyo mwenza wako hakuwepo, hakutajwa kwenye nywele wala kucha, hebu mwache atulie. Huyo mwenza wake kama hakushiriki kwa namna yoyote, hebu mwache atulie. Pambana na huyo unaipambana naye tu. Kwa sababu unajua, kwa mfano wapo baadhi ya masuperstar wenza wao wameamua kuwaficha, hawajawahi kuonekana kwenye status wala kwenye nini, na wala hujawahi kusikia akimzungumzia wala kumtaja. Sio kwamba hana huyo mwenza,
Na hamposti hata mara moja.
hata mara moja hujawahi kuonyesha labda saa tu hii ndio saa fulani, hajawahi, sio shida zake.
Sio shida zake.
Lakini wapo hao wenza wenyewe kama wenza wanajua hao wenza wao ni masuperstar, hea hea na heka heka ndio zao, kamera kwao ni vitu vya kawaida. Hajawahi kumzuia mwenza wake, lakini yeye binafsi hapendi kushiriki kwenye hizo hea hea. Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa mtu ambaye yeye mke wake, mume wake ambaye hapendi kumwanika, una sababu ya kumuhusisha kwenye matatizo yenu. Pambaneni wenyewe. Pambaneni wenyewe tu. Kuna wengine wanajiheshimu kweli kweli, pamoja na heka heka za wenza wao, lakini hujawahi kumsikia akitoka akisema chochote. Watasemana ndani huko, wamemaliza. Tunaelewana mpaka hapo?
Ndio.
Yaani yupo mtu pengine huyo mume wake au mke wake ni mtu wa hea hea, kila siku skendo kwenye mitandao, lakini huyo mwenza wake ndani hajawahi kuifanya hii mitandao ya kijamii kuwa ndo mahakama yake hata siku moja.
hata siku moja.
Hajawahi kutoa lake la ndani wala la nje. Hajawahi kutema nyongo kwenye mitandao wala kwenye nini. Maisha yao wanajua wanamaliza vipi. Kwa hiyo ikitokea nyinyi masuperstar wenyewe mmekwaruzana, mmeingizana kwenye migogoro, malizaneni wenyewe. Msitake kudhalilisha wenza wao au wenza wa wenzenu. Wewe unafikiri huyo superstar yule ukwaruzana naye huyo, unachokisema au anachokifanya huyo mke wake au mume wake hajui? Hajui tabia za mwenza wake?
Anajua.
Hajui kama yeye ni mwemba sana?
Anajua, lakini mtu anaamua bora ajinyamazie tu.
Sina kuuliza wewe Aziza, hajui kama wewe hujui kama yeye mwemba sana?
Anajua vizuri sana.
Lakini naona mimi ya nini haya hizo maikaika yake, mimi yakinishinda nitaondoka tu ili heshima yangu endelee kubaki ilipo. Kwa sababu wakati mwingine mtu mwingine anajua na mimi nikijiingiza ingiza huku nitajishushia heshima. Wapo watu wake zao wametulia tuli, wanaumia huko ndani, wanakonda na wanaendelea mambo yao, wanasema, wanabwata.
Na waendelea na mambo yao.
Wakati mwingine huko ndani wiki nzima wamenuniana, wanahusiana chakula, unanidhalilisha, unanivunjia heshima mke wangu au mume wangu, unayofanya sio, na maisha yanaendelea. Hajatoka hata siku moja sasa yamenishinda mimi, au ipo siku yatanishinda, kaposti.
Hilo nalo neno.
Mtu hana hiyo, hana hayo mambo. Sasa wewe Aziza umegombana na mimi au umekwaruzana na mimi, iweje sasa